Zaidi ya wananchi 2500 wilayani Handeni mkoani Tanga wanatarajia kupata ajira za kudumu na ajira za muda katika kiwanda cha kusindika matunda kitakachoanzishwa mwakani na mwekezaji Sasumua Holdings Limited katika kata ya Kwamsisi. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Roy Nightingale amesema hayo Oktoba 11 kwenye ziara ya mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe alipotembelea eneo la uwekezaji ambalo lipo katika hatua za mwisho.
Hizi juice concentrate tutatengeneza kwanza wataenda Europe. Target yetu ni kutuma kwa Europe, lakini baadaye tunataka kutuma kwa USA, kwa America. Alafu tuna project ingine tunataka kufungua hapo kwa ajili za matunda, kuuza matunda menyewe bila kuprocess. Hiyo tuna target kutuma kwa Middle East, kwa Dubai, Saudi Arabia, Iran. Hao wote wanataka hizi nanasi tunataka kuleta hapo. Hii nanasi tunanayo sasa hivi tunatoa kwa Kiwangwa, ni familia moja ya ile ya Kiwangwa. Hiyo ni mzuri sana kwa processing, lakini sio kwa kuuza kwa fresh fruit.
Baada ya kutembelea eneo hilo, mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ameridhishwa na majibu ya mwekezaji huyo kuhusu utafiti waliofanya.
Wamegundua tayari kwamba hii ni sehemu bora kabisa, itatoa nanasi mmoja, nanasi bora duniani, sio Afrika, duniani. Ndio maana inasema nanasi, baada ya kufanya utafiti wamegundua kwamba itakuwa ni nanasi ambayo ni bora kuliko nanasi ambayo inalimwa kusini mwa Marekani. Ilikuwa ni bora hii, na ndio maana masoko yao wao wamesema baada ya kufanya utafiti atakuwa ni kwenda huko nje, kwa sababu ubora huu ni ubora wa kimataifa. Kwa hili ndio hasa tumekuja kuwatia moyo kwamba waendelee na kazi hii, na sasa wamekubali kwamba watafungua kiwanda na kitaanza kufanya kazi kuanzia phase ya kwanza mwaka unaokuja.
Naye diwani wa kata ya Kwamsisi Hassan Mbezi amesema mpaka sasa tayari kuna wananchi wamenufaika na uwekezaji huo.
Mpaka sasa hivi wananchi wetu wanafaidika na kazi ndogo ndogo hizi ambazo yeye ameshazitaja kwamba amefanya majaribio hapa. Kwa hiyo wananchi wanafaidika na hilo. Lakini sio hilo tu, mwekezaji huyu sisi kwa jumla tunafaidika naye. Ametusaidia na mpango kazi wa kujenga vituo vidogo vya watoto chekechea.
Hata hivyo, Mohamed Saidi, mkazi wa Kwamsisi, ameshauri ujenzi huo kuharakishwa, pia kutoa kipaumbele kwa wakazi wa eneo husika ili waondokane na tatizo la ajira.
Huyu mwekezaji ajitahidi kwa jitihada zake zote hiki kiwanda akijenge mapema iwezekanavyo, ili vijana na watu wote kwa ujumla wapate ajira.
Kufanikiwa kufunguliwa kwa kiwanda hicho itakuwa ni ukombozi kwa wakazi wa Handeni, wilaya ambayo haina kiwanda chochote kwa muda mrefu.